Mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni Ayo TV Entertainment. Ukizungumzia makundi yanayofanya vizuri katika game ya Bongo Flava lazima utawataja Yamoto Band ambao pia wameshawahi kupokea tuzo ya KTMA, yani Kilimanjaro Tanzania Music Awards, kama Best Group of the Year.
Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule.
Lakini pia ukiwa unawataja wasanii wa kike wanaofanya vizuri katika game ya Bongo Flava kwa sasa hivi, itakuwa vigumu sana kumsahau bidada Ruby.
Shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa.
Well, ukichukua Yamoto Band plus Ruby unapata Su, collaboration ambayo wamefanya Yamoto Band featuring Ruby. Baada ya kurelease the audio, tukasubiria video and the video got out.
Ili zizi la kondoo dume, weniepo lazima uchumwe, acha niombe Mungu kidume, ajejeje.
So, tamwambia baba eh, tamwambia baba eh, tamwambia baba mnanisumbua.
Unfortunately, video hiyo hakuwepo bidada Ruby. Reason behind, kila mtu anajiuliza kwa nini Ruby hajaonekana, kwa nini Ruby vipi, kwa nini Ruby hey. So, Ayo TV imekaa kwenye exclusive interview na Mkubwa Fella ambaye ni manager wa kundi la Yamoto Band pamoja na Mkubwa na Wanawe. Akaelezea exactly the reason ya Ruby kutoonekana kwenye video.
Kikubwa kwamba kwanza tunamshukuru Ruby kwa kufanya audio vizuri sana. Ni msanii wangu kutoka THT. Manake baba yake ndo rafiki yangu mie na ndo baba yangu mie mdogo. Kwa sababu ndo bosi wangu naye bwana Ruge Mutahaba. Kwa hiyo nashukuru sana, hata siku nilivyotoa wazo nasema Ruby anaofanya vizuri na akija kushirikiana na Yamoto tutatengeneza kitu fulani cha hatari. Akasema naam Fella, nakuruhusu kafanya. Kwa hiyo Ruby kweli kaja kafanya. Tumefanya vizuri katika studio hii. Hii juzi kati baada ya kutoa ile ngoma nadhani kama wiki mbili huko nyuma ya audio, tukamwambia bwana tunaenda kufanya video Zanzibar. Nilikuwa namtumia sana manager yake anaitwa Seli Gadau. Akasema sawa nitamwambia. Baadaye akanijibu akaniambia lakini kasema Ruby amesema kidogo sasa hivi ana msongo kwenye kichwa, mnaita wenyewe wazungu stress. Kwa hiyo hii naona mkubwa tupe angalau wiki moja. Vizuri tu. Nikasema basi wanangu kafanya ni video nini Zanzibar, halafu mkirudi tutampa wiki moja Ruby tu tumsubiri. Lakini huku sisi tushatangaza kwamba video tutatoa Ijumaa ilikuwa. Sasa nikaona sawa, baadaye nikampigia tena Boss Ruge, bana Boss Ruge vipi bana? Nimempigia msanii akanambia ana stress kidogo. Na uzuri nikampigia mimi mwenyewe simu. Akamwambia baba kidogo kuna vitu kwenye kichwa changu kidogo. Nikasema basi relax, ngoja tutafanya. Baadaye tukaona haina maana kutumia minazi au kuweka maua alipopita Ruby. Tukaona ngoja tutafute msanii, manake hapa Mkubwa na kuna wasanii chini ya kumi na 102, sorry. Kwa hiyo tukaona ngoja tumweke. Lakini tunamshukuru Ruby kalifanya audio ni nzuri, kwa sababu video ni muonekano wa ule mtu, sio kwamba video ndio inakuwa kuangushwa kwa ule mtu kama hajaonekana.
Wewe unavyoona kutokuonekana kwa Ruby au kutokuwepo kwa Ruby kwenye ile video hakuja athiri kama mapokezi kidogo ya madogo?
Kwa sababu mwisho wa siku zipo video unazikuta kabisa zimefanywa na mtu mmoja lakini hakutokea, lakini kuna watu wengine wanaweka magari, wanaweka minazi. Sisi tumeona tuweke binadamu afanye. Kwa hiyo sisi kwanza tunamshukuru Ruby, lakini haituangusha chochote kwa sababu kwa siku ya kwanza viewers wamefika 50,000, video basi imepokewa. Maana focus yetu sisi ni wale watu wanakuangalia kwenye video ni nani. Lakini kwa sababu YouTube wameweka watu count, watu kuona nani katembelea, tumeona siku ya kwanza watu 50,000. Kwa hiyo tunashukuru.
Je, ulijaribu kuwasiliana na Ruby ili kuhakikisha kama kweli labda ana stress?
Nilikwambia nimeongea naye kwa simu yangu, akanambia baba kuna mambo kidogo nafanya lakini nitakushtua. Sawa. Baadaye nikampigia tena manager akaniambia bwana bado mimi naomba kama vipi kama mnaweza endeleeni. Ameniambia manager wake Saleh Gadau akaniambia endeleeni. Na bosi Ruge kanambia endeleeni.
Well, umemsikia Mkubwa Fella. Kwa updates na story nyingine kali kama hizi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi.